Ndugu wananchi, kwa niaba ya Baraza la Uongozi la Chama cha Mawakili Tanganyika, Tanganyika Law Society TLS, ninapenda kutoa salamu za pongezi kwa Rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ameapishwa hivi leo kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na kifo cha Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ni kitu kikubwa katika historia ya nchi yetu kwamba kwa mara ya kwanza rais wa nchi yetu anakuwa ni mwanamke na vile vile ni mama wa vitu vya kwanza, kwa maana kwamba ndiye alikuwa makamu wa kwanza wa rais wa nchi yetu ambaye alikuwa ni mwanamke, na vile vile sasa amefanikiwa kuwa rais wa nchi yetu. Tunasema hongera sana. Kama baraza la uongozi wa TLS tunamtakia kila la heri na mafanikio katika kazi yake mpya na majukumu yake haya ni mazito. Amepokea majukumu haya katika hali ambayo ni ya masikitiko au kutokana na changamoto za kufiwa rais wa nchi yetu, alikuwa ni mkuu wake wa kazi. Ni kipindi ambacho tunatarajia kwamba ataweza kusonga mbele na kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea inaongozwa kwa utawala wa sheria za haki, na kisha kwamba utawala wa sheria unatamalaki katika nchi yetu, nchi ambayo inajali sheria na katiba ya nchi yake, nchi ambayo raia wake wanajiona wako huru, wanaweza kufanya kazi zao kwa uhuru na wakijua kwamba kesho ikoje bila kutokuwa na wasiwasi kwamba majaliwa yao yatakuwaje. Kwa hiyo tunatarajia kwamba ataweza kuongoza mchakato wa kuona kwamba nchi yetu inakuwa na katiba mpya kama ambavyo yeye alikuwa mwenyekiti wa bunge la katiba, bunge maalum la katiba, basi anaweza kufufua mchakato huo na kuwaongoza Watanzania kuweza kupata katiba ambayo wataifurahia na kuweza kuipitisha wao. Kwa mara ya kwanza Watanzania wote wale ambao wenye umri wa zaidi ya miaka 18 waweze kupitisha katiba hiyo. Hali kadhalika nchi yetu hivi sasa inakabiliana na changamoto kubwa sana la ugonjwa wa corona. Ni tunategemea serikali yake itaweza kutoa mwongozo na kuwa na uthabiti bila kuyumba kupambana na ugonjwa huu. Ni ugonjwa ambao tunarudia tena kama tulivyosema katika tamko letu la tarehe 18 ya mwezi ule wa pili mwaka 2021, lazima tukabiliane nao kwa namna ambayo inatakikana. Sayansi tulisema itawale, na tunarudia tena sayansi itawale. Tupambane na ugonjwa huu, tuutoe katika mipaka ya nchi yetu. Tushirikiane na jumuiya ya kimataifa kuweza kupambana na huu ugonjwa, kuhakikisha kwamba hatutoi watu wa ndimi mbili au ndimi tatu, bali tunatoa mwongozo unaoeleweka. Serikali inasimamia kwa makini kabisa kupambana na huu ugonjwa. Aidha, tunategemea rais mpya atatusaidia kupambana au kurekebisha kasoro kubwa zilizo katika sheria za nchi yetu. Zile sheria kandamizi au sheria ambazo zimepoka uhuru wa watu zitaweza kurekebishwa. Watu ambao walifunguliwa kesi mbalimbali za pengine za kubambikiwa au kwa namna yote ile wataweza kupata haki zao. Kama nilivyosema katika hotuba yangu siku ya sheria, nilisema unapomweka mtu ndani alafu mwisho wa siku huyo mtu anakutana na haki, lakini unakuwa umemweka ndani, wewe kama mwanadamu huna uwezo wa kumrudishia uhai wake. Kila siku inayoondoka hapa duniani hairudi. Kwa hiyo ni vema tuhakikishe kwamba watu wanaoshtakiwa ni wale ambao makosa yao upelelezi wake umeshakamilika. Hivyo basi tuondoe tabia za kuwashika watu pengine kuwarundikia au kuwabambikia makosa ya utakatishaji wa fedha kuweza kuwanyima dhamana zao. Aidha, mihimili mingine ya dola, bunge, mahakama lazima isimamie sheria za nchi yetu na katiba ya nchi yetu bila kuyumbayumba au kuangalia nyuma. Wawe wa kweli kwa viapo vyao. Na sisi wanasheria tutakuwa wa kweli katika utekelezaji wa majukumu yetu, kuhakikisha kwamba tunaisaidia nchi yetu kuwa na tafsiri sahihi ya sheria za nchi yetu na katiba ya nchi yetu. Ni kweli kwamba nchi huru ni ile ambayo watu wanaheshimu katiba yao, lakini katiba yao ni ile ambayo inahakikisha kwamba haki zao za kiraia zinalindwa na vile vile vyombo hivi vinatoa tafsiri iliyopo. Tuishi katika nchi ambayo watu hawaangalii nyuma wakihofia kwamba nikimsema fulani kesho nitakuwa ndani au nitabambikiwa kesi. Watanzania tumeyaona. Hivi sasa tupambane kurekebisha kasoro ambazo tulizokuwa nazo katika nchi yetu, tuweze kukaa katika utawala ambao ni wenye uhuru, wenye haki na wenye ambao unatawaliwa na ukweli. Vile vile Napenda kutoa rai kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Swala la viongozi wetu kuwa wagonjwa, ni vema serikali yetu ikawa wazi. Rais anapokuwa mgonjwa, wananchi waambiwe pale pale, tupate fursa ya kuweza hata kumuombea, hata kumtakia heri, na vile vile kuleta mshikamano wa pamoja katika kukabiliana hivyo. Vivyo hivyo awe makamu wa rais, awe waziri mkuu, awe spika, awe mtu mwingine, au jaji mkuu, ni vema tukawa wazi katika magonjwa. Tulisema vile vile tukimnukuu Mwalimu Nyerere, ule msemo wa Kizanaki, mbusa busa burwere kiroro kilikumbura, ficha ficha maradhi kilio kitamfichua. Ni vema tuendelee kupambana kuwa wawazi ili kwamba tuweze nchi yetu iweze kuweka rekodi nzuri juu ya magonjwa, wananchi waweze kujua. Hivyo basi tukiwa wawazi, unasema ukweli utakuweka huru, ukweli utatuweka huru kama nchi, na hivyo basi tuweza kusonga mbele. Tunapenda kukutakia kila la heri. Sisi kama TLS tutatoa ushirikiano unaotakikana katika utawala wako ili kuhakikisha kwamba unaweza kutawala kutuongoza kwa namna inayotakikana, na vile vile basi kama pale kuna kwa sehemu nyingine ambazo watu wamekiuka, hatutasita kutoa matamko au kutoa kukosoa kile ambacho tunaona kwamba pengine hakijaenda vilivyo. Yote ni kwa nia njema kuhakikisha kwamba nchi yetu inatawaliwa kwa utawala wa haki, wa uhuru na wa kweli ambao umeanikizwa, utawala wa sheria ambao umeanikizwa na misingi hiyo mikuu. Baada ya kuzungumza, kutoa salamu zetu za pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, vile vile TLS inapenda kutoa mwongozo wa nini kinatakiwa kufanyika katika kuunda serikali mpya ambayo itakuwa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ni wazi kabisa kwamba TLS ina wajibu mkubwa sana wa kisheria katika nchi yetu kuweza kutoa ushauri kwa serikali, bunge, mahakama na kwa umma. Sasa kuingia madarakani kwa Mama Samia Suluhu Hassan kunaibua hoja kubwa za msingi za kikatiba kuhusiana na kuendelea au kutokuendelea kuwepo kwa baraza la mawaziri ambalo lilikuwa chini ya Rais John Pombe Magufuli. Kimsingi tu ni kwamba baraza la uongozi la TLS liliamua kukaa na kujiuliza swali la msingi. Je, katiba inalazimisha au inamtaka rais aapishe baraza la mawaziri pindi anapotoa madaraka baada ya rais kufariki? Baada kutokana na hivi ilionekana kwamba tupitie ibara mbalimbali za katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuweza kuziwianisha au kuzioanisha ili mwisho wa siku kuweza kupata mtiririko wa kisheria na wenye mantiki. Kwa hiyo inatakiwa ibara moja isomwe pamoja na ibara nyingine, sio kusoma tu ibara moja na kuachia hapo. Kwa mujibu wa ibara ya 37 ibara ndogo ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama rais anakuwa amefariki, amejiuzuru, amepoteza sifa ya kuwa sifa za uchaguzi, au ameshindwa kumudu kazi yake au kutekeleza majukumu yake na kazi za shughuli za urais, basi makamu wa rais ndio anaweza akatoa madaraka ya urais kwa kipindi kile ambacho rais yule alikuwa madarakani alikuwa amekibakiza. Sasa makamu wa rais hawi rais kutokana tu na kiapo chake kile alichokuwa amekiapa mara alipokuwa makamu wa rais, bali anatakiwa aapishwe kwa kiapo kipya ili kwamba aweze kuchukua majukumu ya urais na kuyatekeleza kutokana kwamba aliapa kile kiapo cha urais. Sasa baada ya hapo rais mpya sasa huyu ambaye alikuwa makamu ana jukumu la kumteua mtu mwingine baada ya kushauriana na chama chake ili aweze kuwa makamu. Huyu mteule anaye atalazima athibitishwe na bunge kwa kura zisizopungua 50% ya wabunge wote, narudia, wabunge wote wa bunge la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Makamu wa rais mteuliwa naye vile vile ambaye atakuwa ameteuliwa kwa mujibu wa ibara ya 30 ya kifungu kidogo cha 5, naye anatakiwa kuapishwa na jaji mkuu kama ilivyo kwa makamu wa rais aliyechaguliwa kwa makamu wa rais pamoja na aliyechaguliwa wakati ule pamoja na rais, na kwa mujibu wa ibara ile ya 42 ibara ndogo ya 5 na ile ibara ya 49, na au yule ambaye aliteuliwa na kuthibitishwa kuwa makamu wa rais kwa mujibu wa ibara ya 50 ibara ndogo ya 4. Kwa hiyo lazima na yeye aape. Kuapa ni kitu cha msingi kabisa katika kutekeleza majukumu hayo. Sasa mara baada ya rais ameshachaguliwa, nini kinatakiwa kufanyika? Rais ameshaapishwa. Sehemu ya tatu ya sura ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumzia baraza la mawaziri. Tunajielekeza zaidi hapa katika ibara ya 51 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema maneno yafuatayo.
Mapema iwezekanavyo na kwa vyovyote vile ndani ya siku 14 baada ya kushika madaraka yake. Narudia, mapema iwezekanavyo na kwa vyovyote vile ndani ya siku 14 baada ya kushika madaraka yake, rais atamteua mbunge wa kuchaguliwa kutoka katika jimbo la uchaguzi anayetokana na chama cha siasa chenye wabunge wengi zaidi bungeni, au kama hakuna chama cha siasa chenye wabunge wengi zaidi, anaelekea kuungwa mkono wabunge walio wengi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano. Naye hatashika madaraka hayo mpaka kwanza uteuzi wake umethibitishwa na bunge kwa azimio litakaloungwa mkono na wabunge walio wengi. Kwa hiyo mara baada ya rais kuapishwa kuwa rais na kuingia madarakani, anatakiwa ndani ya siku 14 amteue waziri mkuu. Waziri mkuu anateuliwa na rais ndani ya hizo siku 14. Kwa hiyo Mama Samia ana jukumu hilo. Hivyo ni wazi kuwa kabisa kuwa rais wa nchi yetu awe wa kuchaguliwa ama wa kuapishwa, kutokana na ibara ya 37 ibara ndogo ya 5, anatakiwa kumteua waziri mkuu ndani ya siku 14 baada ya yeye kuwa rais. Ibara ya 51(1) ya katiba inataka waziri mkuu aliyeteuliwa na rais kabla ya kushika madaraka yake kuapa mbele ya rais kiapo kilichowekwa na bunge. Waziri mkuu anatakiwa kuapa mbele ya rais ambaye ndio mkubwa wake. Hawezi akatekeleza majukumu yake bila kuapa mbele ya rais, na hiyo ni baada ya yeye kuwa amethibitishwa na bunge. Aidha, rais baada ya kumteua waziri mkuu na waziri mkuu huyo kuthibitishwa na bunge na kumwapisha, ndipo anatakiwa kuteua mawaziri wengine na manaibu waziri kwa mujibu wa ibara ya 55 ibara ndogo ya kwanza. Ibara ya 56 ya katiba ya nchi yetu inasema waziri au naibu waziri hatashika madaraka yake ila mpaka awe ameapa kwanza mbele ya rais kiapo cha uaminifu na pia kiapo kingine chochote kinachohusika na utendaji wa kazi yake kitakachowekwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge. Kama nilivyosema pale kuhusiana na makamu wa rais, vile vile kile kiapo akirithiwi. Kiapo ulichokiapa kwa rais aliyepita lazima uweze kusema kwamba yule rais anayekuja tayari umeshamwapia. Lazima uwape mbele ya rais mpya au rais ambaye ameingia sasa madarakani, lazima wewe uwape kuwa mwaminifu kwake na kuweza kutenda kazi chini yake. Ibara ya 57(2) inazungumzia uwazi wa nafasi waziri au naibu waziri, kitu ambacho chaweza kutokea ikiwa mojawapo ya mambo yafuatayo yametokea: kujiuzuru au kufariki, kukoma kuwa mbunge, rais atafuta, kama rais amefuta uteuzi wake na kumuondoa makazini, akichaguliwa kuwa spika, au waziri mkuu akijiuzuru au kiti cha waziri mkuu kikiwa wazi kwa sababu nyingine yoyote. Naomba nirudie, waziri mkuu akijiuzuru au kiti cha waziri mkuu kikiwa wazi kwa sababu nyingine yoyote. Unapowadia muda wa rais mteule kuwa kutoa madaraka yake, au iwapo baraza la maadili linatoa uamuzi wa yeye kukiuka maadili, mkazo muongezo. Usomaji wa pamoja ibara ya 51(2) na ibara ya 51 na ibara ya 57(2) a unatufanya tuseme kwa kujiamini kabisa kuwa mara tu baada ya rais kuapishwa kuwa rais, kuapishwa kuwa rais, anatakiwa kumteua waziri mkuu ndani ya siku 14 tokea kuwa kwake rais. Waziri mkuu aliyepo wadhifani anahesabika kutokuwa waziri mkuu, na hivyo baraza la mawaziri linakuwa limevunjika kutokana na waziri mkuu kutokuwepo kwa sababu nyingine yoyote. Sababu nyingine yote hapa ni kufariki kwa rais aliyemteua na kusimikwa rais mpya ambaye siye aliyemchagua au aliyemteua. Baraza la Uongozi la TLS linaamini kuwa mwongozo huu utaiwezesha nchi yetu kuweza kusonga mbele huku ikiwa imefuata kwa usahihi na uaminifu mkubwa misingi na matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Hivyo kuhakikisha kuwa uongozi wa nchi yetu una uhalali wa kikatiba na kisheria. Umetolewa leo tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2021 jijini Dar es Salaam kwa amri na mamlaka ya Baraza la Uongozi wa TLS. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.